Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya story ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na mwanamuziki mashuhuri nchini Tanzania. Huyu si mwingine ni Sukari ya Warembo almaarufu Diamond Platnumz. Kila kukicha ameingia kwenye trending kubwa. Kwa sasa tumeona ameweza kuingia katika trending moja ambayo ina trend sana katika nchi ya Tanzania, hususan kwa mashabiki wake na mashabiki wa familia ile ya WCB. Unapoambiwa Diamond Platnumz kwa sasa amehusishwa vikali sana kutoka kimapenzi na msanii mwenzake ambaye alikuwa ni mtangazaji. Huyu si mwingine ni Mimi Mars, ambapo jina lake halisi anafahamika kwa jina la Marianne Namshali Mdee. Huyu ni dada yake Vanessa Mdee ama Vimani, watu wengi tunamfahamu kwa sasa anakula bata kule Marekani na mumewe Rotomi. Lakini kwa upande mwingine sasa story iliyobakia ni kuhusiana na mwanadada Mimi Mars ambaye mapenzi yake yalikuwa ni ya kujificha sana. Ni mwanadada ambaye hakuwahi kumtambulisha mpenzi wake, lakini kulikuwa na skendo ama tetesi kwamba anatoka na Omari ama Mario. Lakini kwa upande mwingine tunaona kwa sasa baada ya Diamond Platnumz kumposti mwanadada huyu anayefahamika kwa jina la Mimi Mars kupitia ukurasa wake wa Instagram akiimba nyimbo ya Cheche, ambapo nyimbo hiyo ya Cheche inapatikana katika nyimbo ya Zuchu aliyomshirikisha Diamond. Lakini tulimwona aliweza kumposti na kuandika maneno fulani vya kibabe akisema kwamba nampenda sana huyu dada, namzimia jamani, Mungu angejua tu. Lakini tukaona siku chache ama tukaona baada ya muda kidogo tukamwona Mimi Mars akionekana katika nyumba ya Diamond Platnumz tena akiogelea katika swimming pool yeye pamoja na Diamond, na Hanstone naye pia aliweza kuonekana katika eneo la nyumba ya Diamond. Lakini kwa upande mwingine tunaona story hii kila kukicha ina trend sana, na tunaona watu wengi wakijiuliza ni nani Diamond atamuoa, kwa sababu alisema mwezi wa 10 siku ya birthday yake ana jambo lake pale maeneo ya nyumbani kwake. Means kwamba watu wengi wanaona kwamba atafunga ndoa na alitangaza kufunga ndoa siku hiyo. Watu wengi wakijaribu kusema kwamba huenda angemuoa Zuchu ama Zuhura Kopa. Ni moja kati ya wanadada ambao kwa sasa wana trendi katika muziki wa Tanzania, yaani ndiye nyota kwa upande wa wasanii wa kike, ambapo tunaona amekuwa na mafanikio makubwa ndani ya muda mchache. Kwa hiyo kutokana na uwezo wake alioonyesha huyu Zuchu, sasa kuna tetesi kwamba huenda Diamond Platnumz angemuoa Zuchu kwa sababu ya mapenzi yao walivyo karibu. Ukimwangalia Zuchu kwa sasa anatamba kutokana na uwepo wa Diamond, kwa sababu ukiangalia ameweza kumshirikisha katika nyimbo ya Cheche na ameweza kufanya vizuri. Lakini kwa upande mwingine tulimshuhudia Zuchu alikuwa akishinda nyumbani kwa Diamond Platnumz, vile vile alikuwa akilala sometimes nyumbani kwa Diamond Platnumz. Lakini kwa upande mwingine tukamsikia Zuchu yeye mwenyewe na kufunguka kwamba alikuwa akienda kwa Diamond Platnumz kwa sababu moja, kwa sababu kule nyumbani kwa Diamond kuna studio, ndio maana alikuwa akisogea. Lakini kwa upande mwingine ukaribu wao, watu wengi wakaanza kusema kwamba huenda Diamond akamuoa Zuchu, kwa sababu ukiangalia hata watabiri wa nyota walisema kwamba nyota zao zinaendana, ndio maana Diamond ni msanii maarufu sana duniani, Afrika vile vile Tanzania. Lakini kwa upande wa Zuchu amekuwa na umaarufu mkubwa kama aliyokuwa nao Diamond Platnumz. Kwa hiyo watu wengi wakaunganisha matukio na kusema kwamba huenda Diamond Platnumz angemuoa Zuchu. Lakini tunaona hii ni vita kali ya mapenzi, ambapo kwa sasa Diamond Platnumz pamoja na Mimi Mars ama Marianne wameonekana kuwa karibu sana, na huenda tunaona siku zile za harusi zikinukia na huenda wakafunga ndoa wawili hao. Lakini kwa upande mwingine Diamond Platnumz ni baba wa watoto wanne, ambapo ameweza kuzaa na mwanamama anayefahamika kwa jina la Zari the Boss Lady kabla ya kuachana, ambapo ameweza kuzaa naye watoto wawili, mmoja wa kike Tiffah pamoja na mtoto mwingine Prince Nilani wa kiume huyu. Lakini ukiachana na huyo basi alikuja kuzaa na mwanamama ama mwana mmoja kati ya wanamitindo maarufu sana nchini Tanzania, role model Hamisa Mobetto, ambapo ameweza kuzaa naye mtoto mmoja wa kiume anayefahamika kwa jina la Deadline, ambapo alichepuka kipindi yupo katika mahusiano na Zari. Tunamuona kweli ni sukari ya warembo. Lakini kwa upande mwingine alikuja kuzaa na mrembo kutokea Kenya anayefahamika kwa jina la Tanasha Donna Oketch. Ni moja kati ya wasanii ama ni moja kati ya watu maarufu kwa sasa, na Diamond Platnumz alikuwa amuoe mwanadada huyu Tanasha, lakini kwa upande wa familia yake ndiyo iliyoweka vikwazo kwa mwanadada huyu na kuondoka kimya kimya Tanzania na kurudi kwao Kenya na kutupa vijembe vingi sana katika status za Insta story. Vile vile alikuwa amemfollow Diamond, alikuwa amefollow familia ya Diamond, akaweza kuiunfollow na akaweza kuondoka huko na kwenda zake Kenya kuanza maisha mapya kwa sababu ya kuumizwa kimapenzi. Tunamjua jamani, Diamond Platnumz alikuwa yeye mwenyewe alithibitisha kwamba huenda angemuoa mwanamama anayefahamika kwa jina la Tanasha, kwa sababu ndiye aliyemzalia mtoto wake wa mwisho. Mtoto wake wa mwisho anaofahamika kwa jina la Nasibu Jeyara ama Nasibu Junior. Huyu ni mmoja kati ya watoto maarufu sana katika nchi ya Kenya kutokana na Tanasha kuzaa na star katika nchi ya Tanzania Diamond Platnumz. Lakini ukiachana issue hiyo ni kwamba mwanababa huyu Diamond Platnumz Nasibu Abduli tunamuona kwa sasa amejiweka katika mapenzi yake, yani ameaficha ficha, na tumeona ameanza kujiachia na mwanadada anayefahamika kwa jina la Mimi Mars, kupelekea mpaka kwenye Insta story yake kuweka posti ikimwonyesha akiwa anaogelea katika swimming pool na mwanadada huyu Mimi Mars. Sio kitu cha kawaida sana kumuona Diamond akijiexpose, yani akijiachia, kwa sababu alishasema mahusiano yake atayaficha, lakini tunaona tarehe za harusi ama tarehe za ndoa zinanukia, na tunaona basi huenda akatimiza yale masharti ya kumuoa Mimi Mars, kwa sababu ndio ameshaanza kujiachia naye, na tunamuona ni moja kati ya wadada ambao kwa sasa wametulia kiukweli, hawana mskendo, hawana nini. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye ni moja kati ya wanaume ambao kwa sasa wameweza kuficha mahusiano yao na huenda akatoka ama akamoa Mimi Mars. Lakini kwa upande mwingine wadau wengi wanatamani kumuona Diamond Platnumz akifunga ndoa na Zuchu, kwa sababu Zuchu kwa sasa ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika nchi ya Tanzania, kwamba huenda karia yao wakiungana watu wao wawili basi ikawa ni bomba zaidi. Tunashuhudia wanamuziki maarufu duniani kama wakina Jay-Z. Jay-Z ni moja kati ya msanii maarufu sana duniani pamoja na mkewe Beyonce. Wote ni wanamuziki lakini wameoana na kuweza kuzaa watoto, na tunaona wanapata mafanikio kutokana na muunganiko wao ulivyo. Lakini kwa upande wa Mimi Mars pia naye ni msanii lakini sio star kama alivyo Zuchu kwa sasa. Kwa hiyo huenda tukashuhudia mwanababa Diamond Platnumz, sukari ya warembo, ambapo tunaona ameweza kutoka na wanawake wengi sana Tanzania kama wakina Wema Sepetu, wakina Jacqueline Wolper, ameweza kutoka na wakina ameweza kutoka na wasanii wengi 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 maarufu nchini Tanzania. Kwa sasa huenda akamuoa mwanadada anayefahamika kwa jina la Mimi Mars, lakini wadau wengi wanatamani kumuona Simba ama mtoto kutokea kule Tandale akifunga ndoa na mwanadada anayefahamika kwa jina la Zuchu kutokana na nyota yao kuendana. Lakini kwa upande wa watu wengi wanatamani kumuona Nasibu Abdul akifunga ndoa mapema. Moja kati ya watu ambao wanasisitiza swala hilo ni meneja wake anayefahamika kwa jina la Mkubwa Fella, ambapo Mkubwa Fella amethibitisha kwamba anatamani kumuona kijana wake akifunga ndoa kwa sababu moja, yeye ni kijana, huenda akapata mwenzake msaidizi, na akipata mwenzake msaidizi basi huenda kari yake ikaendelea vizuri kutokana na ushauri anaopata. Basi ndoa ya Diamond imenukia unavyoambiwa, ambapo aliweka wazi kuhusu ndoa yake kufanyika tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2020. Mpaka sasa inawezekana Diamond akafunga ndoa na Zuchu au Mimi Mars au wote kwa pamoja. Unajua watoto wa Kiislamu wanaruhusiwa kuoa mwanamke zaidi ya mmoja, na Diamond tunamjua anaweza kupeleka matunzo. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako, wewe unamchagua Mimi Mars ama Zuchu? Tuambie katika session ya maoni. Asante, bye bye.